Nikawa nimeingia tamaa ya kutaka kujua huko Gamboshi ni nini. Huko Gamboshi ni kijiji ambacho wanatoa uchawi au ndagu ya pesa za kishirikina. Kama sita, yani kule ukienda ni mjini mjini kweli kweli. Akasema haya inameni, tukainama. Akaleta blanketi kama blanketi sijui nini sikujua, ila ilikuwa lina harufu nzito sana. Akatufunika. Akaanza kwangu, wewe unataka nini? Mimi nikamwambia nataka kuwa tajiri.
Mtazamaji wa chaneli yetu, leo tuko na kaka mmoja hapa ambaye ana kisa chake. Tutaenda kumsikiliza, tutajua zaidi. Mambo, unaitwa nani?
Poa poa. Naitwa Michael.
Okay, sawa Michael. Ulituambia una kisa chako na tunaomba tusimulie hicho kisa chako kinahusu nini na kilitokea nini.
Hiki kisa ndugu mtangazaji ni kwamba ni miaka kadhaa iliyopita nyuma. Katika harakati za utafutaji, unajua sisi vijana mara nyingi tunakuwa tunajiongeza sana kwenye swala la utafutaji. Kuna wengine wanafanya mambo ya ajabu na nini. Sasa katika ile tumekaa, kwa sababu nilikuwa nafanya kama nilikuwa nauza chips. Sasa tumekaa na watu wakawa
Na ulikuwa unauza chips wapi? Ni za kwako mwenyewe ulikuwa unafanya kazi?
Hapana, sio za kwangu, yani nilikuwa ninafanya kazi kwa mtu.
Aha.
Ehe, sasa wakati naendelea kufanya vile, unajua katika sehemu ya chips kwamba unapata connection za watu mbalimbali. Kuna watu wanakuja wanaongea. Sasa kuna wazee wakawa wamekuja, wakawa wanaongelea masuala yao, wakawa wanasema sijui Gamboshi sijui nini, kwamba nikawa najiuliza kwani Gamboshi ni nini? Sasa baadaye nikakaa, kuna mtu mwingine nikaa namuuliza vipi, kwani huko Gamboshi ni wapi sijui nini? Akaniambia ni huko Mwanza sijui nini. Akanielekeza hivyo. Baadaye ni kwamba wale wazee walikuwa wanaongea masuala ya kipato.
Wazee walikuwa takriban wangapi? Wawili au mmoja?
Walikuwa wawili, ila ni watu ambao wamejiweza kimaisha.
Walikuwa wawili.
Yani nikizungumza kwamba hata mtu kwa muonekano tu unaweza kujua mtu ana hela au hana hela, kwamba ni watu ambao walikuwa wanaonekana wana uwezo kimaisha. Kwa vile mimi nikawa nimeingia tamaa ya kutaka kujua huko Gamboshi ni nini, ndio hivyo kwamba nikaendelea kufuatilia fuatilia, kwamba ndo nikaambiwa huko Gamboshi ni kijiji ambacho wanatoa uchawi au ndagu ya pesa za kishirikina. Kwa mimi mwenyewe nikaona maisha yangu yalivyo hivi, bora niende huko na mimi nikanufaike kwa namna moja au nyingine.
Kwa hiyo na wewe ulifikiria, ulitamani kwenda huko, si ndio?
Nikasema sasa huku inabidi niende. Tupo na rafiki yangu wa kiume, tupo wawili.
Wa kike au wa kiume? Ehe.
Kwa hiyo tukasema bwana twende taasisi tukafanyaje tu tukajaribu bahati yetu, kwa sababu yale maisha yamenitosha kwamba kwa siku unalipwa, kwa sababu ile ukifanya mpaka jioni unalipwa 7,000. Alafu sasa mpaka 7,000 haikutoshi, kwa sababu wenyewe tunatamani maisha mazuri, tunatamani kuwa na magari.
Lakini 7,000 naona kama ni hela kubwa kwa siku. Ulikuwa na familia?
Sina familia, lakini tayari ndo maisha kwambia nimeshaingiza tamaa ya kuwa na mali. Kwa hiyo yani 7,000 ni hela kubwa kwa mtu ambaye analizika, lakini kwa mtu ambaye aliziki ni hela ndogo, kwamba unatamani umiliki gari, umiliki nini, 7,000 huwezi kumiliki gari, ila utakula, yani tumbo utaweza kulimudu, ila kumiliki vitu vizuri huwezi.
Lakini 7,000 unaweza ukaiwekeza kila siku, ukaweka 5,000, ukatumia 2,000, 5,000 ukaweka, ungeweza kupata gari. Lakini wewe ukafikiria kwenda huko kuchukua hela za kichawi, ungeweza kumudu?
Ndo hicho kwamba ninachosemea kwamba sijui kama kwa hiyo 7,000 ningemiliki gari, lakini labda kwa kuchelewa baada ya miaka 20 mingapi, kwa ndo hivyo. Sasa tukafunga safari mpaka Mwanza, tumeenda mpaka huko, tukaenda mpaka wapi? Gamboshi.
Kufuata maelekezo ya hao wazee?
Hapana, tuliwatafuta watu wengine kwa sababu wale walipiga tu story, hawakutuelekeza kama nini. Tukaenda huko Gamboshi. Tulipofika kule, tukakutana na mzee fulani akatuambia, nyinyi mnaenda wapi vijana? Tukamwambia sisi tunaenda sehemu fulani, hatutaka kumficha, kuna moja mbili tatu. Akasema vijana, nyinyi bado wadogo, huko mnakoenda ni mnataka mchukue maswala mazito sana ambayo yatawashinda. Kwa nini msirudi kwanza mkafikirie mnachotaka kukifanya? Tukamwambia sisi mzee, kweli tumehangaika sana mpaka kufikia hapa, tumeungaunga na hatujui hata kama nauli za kurudi tutazipata. Akatuelekeza nendeni sehemu fulani, yani Gamboshi, kwamba huku wanaita ni Gamboshi lakini kule wanaita Gambosi. Huko Gambosi kwenyewe tumefika, yani ukienda ni tukaambiwa kwamba kuna sehemu kuna yani kama kuna yani ni kuna mji wa matajiri mabilionea. Lakini sasa tukakuta mbona hii Gamboshi yenyewe kakijiji tu ka walala hoi ambako akaeleweki. Sasa ndo wanatuambia kwamba story wanasema kuna majumba, kuna manini sijui nini, alafu mbona kupo hivi? Tukaenda yule mzee akatuambia hivi, kule hamwezi kwenda hivi hivi mpaka mumtafute mtu. Kuna mzee ambaye mumtafute akilizia, akiona nia zenu au angalie nia zenu za kwenda kule ni nzuri. Akiona nia zenu ni nzuri atawaruhusu muingie. Kwa sababu kihistoria wanasema kwamba kile kijiji ile tuseme ni kama sita, yani kule ukienda ni mjini mjini kweli kweli.
Yaani hiyo miaka mingapi ninayokuambia nyuma hiyo nilienda kuziona treni za mwendo kasi na nini, lakini ni Tanzania hii. Kwa hiyo wanasema kile kijiji walikificha au ile eneo walilificha kutokana na uvamizi, kwamba kuna kipindi sijui hiyo labda kama watu wanaoangalia wanaweza kuwa wamefuatilia kwamba kuna kipindi hawa madikteta waliopita walitaka kuja kukiangamiza kile kijiji, kwa hiyo kikafichwa kishirikina.
Kwa hiyo kumbe ina maana kule kweli ni mji wa matajiri lakini umefichwa.
Umefichwa kishirikina, yani kuna matajiri na kuna mabilionea, kuna mambo ya yani mpaka utashangaa kwamba ni Tanzania au nipo sijui Marekani, nipo wapi yani. Tukaenda basi. Tukaenda kwa huyo mzee, akasema kwamba kuna huyo mzee lazima aangalie nia zenu, kwamba nia zenu mmeenda nazo pale ni nia nzuri au nia mbaya. Kwa huyo mzee ndo kama anatoa idhini, yani kama yeye ndo wakala wa huku kwenye ulimwengu unaoonekana, kwenye ulimwengu wa giza wa Gamboshi. Tukaenda kwa huyo mzee, tumefika pale kwa yule mzee. Kwanza mzee mwenyewe ana beberu mmoja mkubwa mweusi.
Hivi na huko mlikofika mlikuwa mnatembea kwa mguu au mlikuwa mnatumia usafiri gani kwenye hicho kijiji?
Kwa huko tukifika kule unatembea tu kawaida na unakutana tu na watu, na watu hao unaokutana nao wapo tu katika mazingira ya kibinadamu ya kawaida. Kwa tulivyofika kwa yule mzee, huyo mzee kama nilivyosema kuna ana mbuzi mmoja mweusi, ana pembe ndefu. Tukampita tu yule mbuzi, tukaenda kwa yule mzee. Yule mzee akasema, vijana naona mmefika mpaka hapa, kweli nyinyi ni watu safi. Kwa sababu kama mngekuwa na nia chafu, huyo mbuzi angewapiga vichwa hapo, yani angewapiga piga mpaka muondoke mkimbie wenyewe, mngeona kero ya yule mbuzi. Kwa hiyo mbuzi kwa sababu kawaona mna nia nzuri ya kutaka kupata maisha mazuri, ndio maana mmepita salama. Mimi nikabaki na shangaa, tukawa tunatetemeka. Akasemaje? Haya, sikilizeni. Kabla ya kuingia kule lazima niwazindike kwamba mtavoingia kule watu wa kule wasiwazuru, hata kwa sababu pia kule kuna watu wabaya na watu wazuri. Kwa watu wabaya wa kule wasiwazuru. Sasa ninachokifanya, akachukua moto, yani kuni, akazikoka magogo makubwa, alafu akaleta pipa haya mapipa makubwa ya bati. Akaweka maji, akajaza maji, akaweka na kuni. Yale maji yakawa kuna yanachemka. Yani yanachemka kabisa, unaona yanachemka. Alafu anakuambia uingie kwenye lile pipa. Yaani maji unakuta kabisa yanachemka hivi, afu unaambiwa uingie. Nikabaki tu natetemeka. Akasema sasa ujasiri wako wa kuingia mule ndio ujasiri wa kuingia Gamboshi. Mimi ndo nilikuwa wa kwanza, nikasema basi maji nishavulia nguo sharti yewe yaoge. Kwa hiyo ngoja niingie hivyo hivyo. Nikaingia kama liwalo na liwe. Nikaingia. Yaani ile kuingia tu nimeingiza mguu. Yaani nakuta maji ni ya baridi. Yaani maji yanatokota kabisa, unajikuta unatokota, ila maji ni ya baridi kama ya kwenye friji. Yaani kama unaoga maji ya kwenye friji. Nikashangaa, nikaingia pale, akasema toka. Yaani ukitoka ile unatetemeka kabisa, yani kama umetoka kwenye maji, yaani umetoka kwenye barafu, wakati maji yale yanachemka, yanatokota kabisa. Akaingia na mwenzangu. Baada ya kuingia pale akasema nimeona kweli nyinyi ni majasiri, mnaweza mkaruhusiwa kuingia, lakini sasa hamtaingia usiku. Hamtaingia mchana huu, mtaingia usiku, msubiri usiku. Mchana huu anatuambia mchana, lakini muda huo ni saa 2, kwa sababu tulikaa naye, tulizunguka, alituelekeza saa 2 ya usiku.
Saa 2 asubuhi au usiku?
Akasema mchana huu hamwezi mkaingia, mtaingia usiku. Sasa hata tukumuelewa. Haya, imefika mida ya saa 8 tu kwenye chumba alichotupatia, anakuja anatuamsha. Vijana amkeni, amkeni, muda wa kutafuta mali ndio huu. Akasema twende, kulikuwa na jiwe fulani kubwa, tukaenda pale tukalala. Ama
Hilo jiwe liko mazingira ya pale pale nyumbani au ni sehemu nyingine?
mazingira ya pale pale kwa, yani tulizunguka tu kama tulizunguka tu kidogo hivi. Baada ya hapo tukaenda, akasema pigeni magoti, tukapiga magoti. Haya, akasema haya inameni, tukainama. Akaleta blanketi kama blanketi sijui nini sikujua, ila ilikuwa lina harufu nzito sana, akatufunika. Baada ya kutufunika pale sikujua kwamba yeye alipoteaje wala tukaje, tukajikuta tupo sehemu ambayo kiukweli kwa hapa, yani kwa hapa Tanzania sijui nifananisheje. Dar es Salaam magorofa ya Kariakoo nimepita, lakini hauwezi ukafananisha na kule ambako niliko kukuta. Yani nikakuta ni sehemu nzuri. Alafu nikashikia kama honi inapigwa hivi. Nikana muuliza mwenzangu, we hicho nini? Hicho nini kinacholia? Kuna mtu alikuwa pale pale pembeni akatuambia
Kwa hiyo kumbe kule mlienda nyi wenyewe wawili kama wawili tu, huyo mzee alibaki.
huyo alibaki. Kuna mwingine pale pale alikuwa pembeni yetu akatuambia, nyinyi vipi, kwani nyinyi wageni huku? Hiyo ni treni ya mwendo kasi. Treni ya mwendo kasi ndio nini tena? Hiyo treni ya umeme inatumia umeme. Aisee, tukabaki tu tunashangaa. Sasa tukawa tunajiuliza sasa huku. Yaani ukiangalia ni mjini, ni mjini kweli kweli, yani kila unakopita matatu. Sasa hapa tutafikaje kwa mwenyeji wetu, tunampata wapi? Na ukiangalia hapo yule alotufunika lile ishuka sijui ni nini hatumuoni. Sasa tunafanyaje?
Mara ghafla tukasikia kama mlio fulani, kama sijui nini, kama honi sio honi, kama sijui tarumbeta sio tarumbeta, tukakuta watu wanapita wanakimbia. Sasa hatuelewi, mimi na yule rafiki yangu tumekaa tu tumedua. Tukasema twende, tukaenda hivyo. Tumeenda mara tukakuta kuna mtu anakatisha mbele yetu. Akatuwekea ishara kama ya kutusimamisha. Tukasimama. Baada ya kusimama akasema,
Yaani hapo mliwekewa hiyo ishara ya kusimama nyinyi wote mliokuwa mnakimbia, wewe na rafiki yako?
Sisi ambao tunataka tujiunge na ule msafara watu wanaokimbia huko.
Aha.
Akasema nyinyi ni wageni, tukamwambia ndio. Ndio mmefika leo ndio. Akasema mnifuate. Tukamfuata. Tulivyomfuata hatujui sasa, tukasema kwa sababu sisi ni wageni huku itabidi tufuate kila kitu tunachoambiwa huku. Lakini tulishatahadharishwa kwamba kuna watu wabaya na wazuri. Tukasema sasa lolote litakalotokea basi. Tukamfuata. Tukaenda. Tulivyomfuata akatuingiza, kuna nyumba yake yenyewe ni nzuri, ni nzuri kweli. Akatuambia hivi kwamba jamani, huku mlichokifuata mtakipata. Kuna watu wengi sana wamefanikiwa huku, lakini tu ni dhamira yako wewe. Je, unachokitaka hicho utakipata kweli? Haya, wewe akaanza kwangu, wewe unataka nini? Mimi nikamwambia nataka kuwa tajiri, nataka kumiliki hela, kumiliki nini. Na wewe? Na yeye akasema vile vile. Akaniuliza mimi, wewe unafanya shughuli gani? Mimi nikamwambia mimi bwana mkuu, mimi ninafanya kazi kwa mtu ya kuuza chips. Akasema sawa. Na wewe? Na yeye akamwambia naye hivyo hivyo, kwa sababu wote tulitoka sehemu moja.
Na hiyo kwenye hiyo nyumba mlikuwepo watatu tu, wewe na huyo rafiki yake na huyo mtu aliyewasimamisha.
Ni watatu tu ndio. Akasema hivi sawa, sasa kuna mtihani ambao nitawapatia. Huo mtihani mkifanikiwa ndio itakuwa ni hatua ya mwanzo ya nyinyi kupata utajiri. Akatupatia shoka. Ile shoka za huku zinakuwa zina upande mmoja, ile shoka ina pande zote mbili, huku na huku. Akasema hivi, mtachokiona mtafanyaje? Mtaua. Kila utachokiona kitachotokea mbele yako utakiua.
Awe mtu mdudu sijui nini kila kitu.
Yaani alisema chochote utachokiona utakiua, lakini usigeuke nyuma na pia usiogope. Ila chochote utachokiona utakiua. Kadri unavyozidi kuendelea ndivyo unavyozidi kufanikiwa na ujasiri wako unakuwa. Akasema haya, twendeni. Tukaanza kwenda. Sasa hapo tunavyosema twendeni ni kwenye hiyo nyumba yake.
Yaani mnaenda wapi? Maana yake mnatoka nje ya yale na si mnatoka nje kwenye yale mazingira pale ndani au ni mle mle ndani au nyumbani kwa sababu ni kubwa?
Yaani ni mle mle nyumbani kwake. Yaani nyumbani kwake humo humo kuna vyumba vingi, yaani na nyumba ina partition nyingi. Kwa hiyo ndio hivyo kwamba anamwambia twende. Ah, twende, akatufungulia mlango kwamba kuna milango miwili huku na huku. Kwa hiyo rafiki yangu akaingia huku, mimi nikaingia huku. Akafunga ile milango, tukaingia mule. Tulivyoingia mle ndani, mimi cha kwanza nikamuona panya. Nikambonda yule panya. Kwa hiyo kuna vyumba unapita kwa chumba cha kwanza hivyo. Nikambonda yule panya. Nilivyombondo yule panya nikatoka. Nikaenda tena mbele nikamuona nyoka, nyoka mdogo mdogo, nyoka mdogo kama hao ambao hawang'ati wadogo, nikambonda. Nikaenda tena mbele nikakuta nyoka tena mkubwa mkubwa, nikambonda. Nikaenda tena mbele nikamkuta chura.
Maana yaani unaenda pale ni mle mle kwenye kile chumba au unaingia vyumba tofauti tofauti?
Yaani unaingia vyumba tofauti, yaani unaingia chumba hiki unatoka, unaingia chumba hiki unatoka, unaingia chumba hiki. Ah, nimefika kwa mbele nikamwona nyoka mkubwa. Nikasema nikambonda. Lakini hapo uoga tayari umeshaniingia kwamba ni nyoka. Aya, tukaenda, nikaenda mbele kwenye chumba kingine nikamkuta mdogo wangu. Ambao mdogo wangu nilimwacha huku. Nilimwacha kwenye mazingira ya kawaida, lakini nikamkuta kule, alafu ananichekea.
Ni mdogo wako wa kike ama wa kiume?
Ni mdogo wangu wa kiume. Nikaangalia, nikasema kilichonileta hapa ni nini? Kupata mali. Kwa hiyo nikimbonda huyu manake atakufa. Ah, nikashindwa. Mimi kiukweli nikawa nimeshindwa. Baada ya kutetemeka nikaangusha tu ile, nikaangusha ile nini, ile shoka niliyokuwa nimepewa. Ya kuiangusha nikajikuta nimetokea kule ambako niliingilia mwanzo.
Maana kwenye kile kijiji ambapo mlifikia.
Ehe. Ambako tulifikia mwanzo tulikofunikwa yale mashuka, sio kule kule ambako Gamboshi, ambako kule kwenye manyumba kwenye nini, nipo kule.
Na mdogo wako kamwacha kule kule?
Na yule mdogo wangu nilimwacha, yule sio mdogo wangu, ni rafiki yangu, nimemwacha kule kule. Sasa baada ya kutoka kule akasema, kijana, ulichokifanya umefanya makosa makubwa sana. Kwa hiyo kama umefanya makosa makubwa, Maana yake haya makosa yana gharama, kila kitu huku kinagharamiwa. Kwa hiyo maana yake kwamba lazima mimi niadhibiwe. Kwa yani baada ya kusema tu vile, yani nikaanza kumkumbuka Mungu kwamba nitafanyaje. Yani nilijikuta kama nawaka moto ila moto haunimalizi. Yani nikajikuta naungua naungua. Yani mpaka leo mtangazaji, nikivua hii shati hapa, sema kwa sababu mambo ya nani kwamba nitavua kwamba nani hapa nina alama kubwa sana ya moto ambao
Na wewe moto huu ulikuwa unauona au ulikuwa unasikia tu maumivu ya moto?
Yani unasikia maumivu ya moto. Yani kama watu wengine wangeweza kusema labda hata ukienda hospitali watasema labda ule mkanda wa jeshi sijui kwamba nini mtu anaungua, lakini nilikuwa naungua katika mazingira ambayo ya nguvu za giza. Baada ya pale wakaniambia kwamba nitoke, lakini ndio atakuwa mateso yangu kila mwaka ikifikia tarehe kama ile ambayo tulienda kule ndicho kitachokuwa kinanitokea. Sasa baada ya kurudi katika huku kawaida ndo nikawatafuta wachungaji na nini wakaniombea. Baada ya kuniombea mambo yakawa yanaenda vizuri kidogo, lakini yule rafiki yangu sikutaka kujua kwamba yeye alikutana na nini wala nani. Nimekuja kukutana, ndo maana mpaka nimekaja kusema hii story, nimekuja kukutana naye, nimekuta ni tajiri mkubwa sana yule rafiki yangu, na sijawahi kujuaga nini ambacho alikukuta. Lakini sasa kitu ambacho nachokiona kwamba huyu rafiki yangu kwamba ndugu zake kila mwaka wanakufa. Sasa sitaki kuamini kama ni yeye au nini, lakini ni kwamba ushuhuda ambao kwamba mimi na yeye tuliwahi enda sehemu moja. Mimi nilishona masharti, yeye inaonekana aliyaweza.
Kwa hiyo wewe ulivyorudi kawaida umekutana naye akiwa ni tajiri, si ndio?
Yeye nimekutana naye akiwa ni tajiri sana.
Wewe anakukumbuka au mnakumbukana?
Tunakumbukana, lakini ni ananipotezea kwamba hataki hata kuzungumzia lile swala kwamba yeye sijui kwamba nini ambacho alikifanya, sijui nini, lakini mimi kwa upande wangu yalinishinda, ndo mpaka saizi nimebaki hivyo na nipo tu kama nilivyo, kwamba nikipata hewala, nikikosa sawa.
Pole sana isi.
Asante, asante.
Kwa hata yeye mwenyewe ukienda kumuomba labda msaada hawezi kukusaidia.
Siwezi kumwomba msaada kwa sababu najua kwamba labda tulienda sehemu moja. Sasa sijui, sitaki kumhukumu kwamba labda amekuja kufanikiwa kwa njia zake, lakini hivyo kwamba yeye mpaka saizi ni mtu tajiri. Na ndio utajiri sio utajiri wa kawaida, ni utajiri ambao umepindukia. Sasa sijui kwamba na mimi pengine labda ningembonda mdogo wangu, sijui angekufa katika mazingira ya kawaida, sijui ningekuwa tajiri, sijui nisingefanikiwa, lakini sitaki kujua yote kwa sababu ninalizika na kidogo ninachokipata. Siku nikikosa nakula, nikipata hivyo.
Kwa hiyo sasa hivi umerudi kufanya ile kazi yako ya chips.
Saizi ndio, lakini saizi ni kimradi ambacho kidogo nimejiongeza ni cha kwangu, lakini japokuwa mambo hayaendi sawa, lakini ndio hivyo kwamba tuache tamaa. Sasa siwezi kuhukumu sana, pengine sijui, pengine hata ningembonda yule asingekufa, mi sijui, lakini ndio hivyo kwamba mimi nilikata tamaa, nikaachana na hayo mambo, nikaona bora kujitafutia mia mbovu ya kwako kuliko buku ambayo inakuwa ya haramu.
Okay. Asante ndugu mtazamaji kwa kutusikiliza kwa muda wote huu.